Bado mazungumzo ambayo yameonekana kuwa ni magumu, na mpaka hivi sasa taarifa tulizonazo ni kwamba klabu ya Simba inafanya jitihada na inazingatia kufanya kila taratibu kuweza kumnasa kiungo mshambuliaji nambari 10, mwamba huyu ambaye tunasema kwa Tanzania huyu basi ni maestro na finest, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakituwakilisha vyema, Feisal Salum Abdallah, hivi sasa akiwa bado katika matumizi ya timu yake ya taifa ya Tanzania, lakini bado maongezi na mazungumzo ya chini kwa chini baina ya mwekezaji wa klabu ya Simba na viongozi wa Simba wakiwa wanataka jezi nambari 6 impate mtu sahihi kama Feisal Salum Abdallah, lakini bado kumekuwa na vuta ni kuvute kwa sababu kocha Florent Ibenge amekuwa akiweka mikazo mingi kwa sababu akiamini kwamba moja kati ya wachezaji ambao amekuwa akiwafuatilia na anawajua vizuri, kwa sababu tayari ameshakuwa na experience ya kuweza kukutana katika michuano tofauti tofauti, na akiwa anaamini kabisa kwa klabu Azam FC kumpata mtu kama Feisal Salum Abdallah basi ni kama tunu. Kwa hiyo sio rahisi na haitakiwi aweze kumwachia. Hivyo kumekuwa na mikakati migumu na kumekuwa na uzito mkubwa uliopo, lakini Mo Dewji anahakikisha na anapambana kadiri ya uwezo wake, lakini mpaka hivi sasa usidanganywe na taarifa yoyote kwamba Feisal labda amesha saini moja kwa moja. Yani bado kuna vuta ni kuvute, makubaliano yanafanyika na ni tetesi kweli zinakuwa zinasikilizwa, lakini bado mambo yamekuwa ni magumu. Azam FC wanakaba, lakini pia na klabu ya Simba pia inaendelea kupambana kuweza kumnasa mchezaji huyo, na tunaamini na tunazidi kuombea pia klabu ya Simba, kama itashindikana basi ni bora wakapambana pia zaidi kuweza kupata mbadala wa Feisal na sio kupoteza muda na kuhangaika na mchezaji ambaye bado kumekuwa na ukakasi wa kuondoka ndani ya klabu yake ya Azam FC. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, wewe unasemaje?